Amashimwe mu mutima, amashimwe mfite sinayavuga ngo ashire, ntiwaretse ngo nandagare cyangwa se ngo nsabirize. Urukundo n'imbabazi byawe byankuyeho, nakwinginze ngo bakorwe n'isoni. Uyu munsi wa mbere y'indirimbo nshya, Mana, indirimbo ivuye ku mutima, amarira yanjye ntatemba mu nda, amarira njye ndirimba ntabwo ari ayo mu mugani, amarira ndirimba ay'ibyishimo. Ibyo unkorera Mana sinzi uko nabisobanura, ibyo unkorera byose birenze urugero. Amashimwe, amashimwe mu mutima, amashimwe, amashimwe mu mutima, amarira narize yose warayahanaguye, uwatumye n'umutima wuzuye ibyishimo.
Haya. Sawa sawa.
Ndaguhamagaye.
Karibu Alfa, karibu Alfa.
Asante sana.
Watu wengi wamefurahi sana kusikia sauti yako na pia kuona mziki wako angalau.
Nashukuru. Nashukuru sana, nashukuru.
Sasa Alfa, majina yako kamili tunayakumbuka, lakini wakumbushe wengine ambao hawakumbuki.
Naitwa Alfa Rwirangira. Hiyo wote waweze kutamka, lakini kwa lugha yangu ni Alfa Rwirangira.
Haya. Sasa tangu ushinde shindano la TPF umekuwa wapi?
Ndio. Ndio. Nilikuwa Rwanda muda mrefu kwa sababu ni nyumbani kwa vyovyote vile. Of course nilikuwa nafanya muziki, niliendelea, sikuachia hapo. Nimefanya kazi kadhaa na wasanii tofauti nchi tofauti, Tanzania, Uganda, na nyumbani pia. Labda nilikuwa baki kufanya kazi na Kenya, lakini it's never too late. Yeah.
Bila shaka. Sasa wengi wanasema ya kwamba wanapenda sauti yako lakini hawawezi kupata mziki wako. Je, mziki wako watu wanaupata wapi?
Amashimwe mu mutima, amashimwe mfite sinayavuga ngo ashire, ntiwaretse ngo nandagare cyangwa se ngo nsabirize. Urukundo n'imbabazi byawe byankuyeho, nakwinginze ngo bakorwe n'isoni. Uyu munsi wa mbere y'indirimbo nshya, Mana, indirimbo ivuye ku mutima, amarira yanjye ntatemba mu nda, amarira njye ndirimba ntabwo ari ayo mu mugani, amarira ndirimba ay'ibyishimo. Ibyo unkorera Mana sinzi uko nabisobanura, ibyo unkorera byose birenze urugero. Amashimwe, amashimwe mu mutima, amashimwe, amashimwe mu mutima, amarira narize yose warayahanaguye, uwatumye n'umutima wuzuye ibyishimo.
Haya. Sawa sawa.
Ndaguhamagaye.
Karibu Alfa, karibu Alfa.
Asante sana.
Watu wengi wamefurahi sana kusikia sauti yako na pia kuona mziki wako angalau.
Nashukuru. Nashukuru sana, nashukuru.
Sasa Alfa, majina yako kamili tunayakumbuka, lakini wakumbushe wengine ambao hawakumbuki.
Naitwa Alfa Rwirangira. Hiyo wote waweze kutamka, lakini kwa lugha yangu ni Alfa Rwirangira.
Haya. Sasa tangu ushinde shindano la TPF umekuwa wapi?
Ndio. Ndio. Nilikuwa Rwanda muda mrefu kwa sababu ni nyumbani kwa vyovyote vile. Of course nilikuwa nafanya muziki, niliendelea, sikuachia hapo. Nimefanya kazi kadhaa na wasanii tofauti nchi tofauti, Tanzania, Uganda, na nyumbani pia. Labda nilikuwa baki kufanya kazi na Kenya, lakini it's never too late. Yeah.
Bila shaka. Sasa wengi wanasema ya kwamba wanapenda sauti yako lakini hawawezi kupata mziki wako. Je, mziki wako watu wanaupata wapi?
Hilo ni swala ambalo kweli watu wameniuliza na Na jibu lao ni hili hapa. Nilitengeneza albamu yangu ya kwanza inaitwa African One, We Are One, One Africa. Unfortunately, unajua album zetu hazinunuliwi, watu wana pirates, unajua people don't buy CDs. So nikaamua nizitunze tu kwa sababu still watu hawasingeweza kununua. Baada ya kununua ndo na download kutoka YouTube na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa hivi nimeamua kwamba inabidi niingie kwenye masuala ya iTunes. Labda hapo wataweza kudownload kwa kulipa pia, naweza kupata nyimbo zote unazozihitaji.
Sasa wengi wanauliza zile nyimbo ambazo umeweza kuimba, mojawapo ikiwa ni ile umeweza kutuimbia kwa hivi sasa.
Naam. Yeah.
Je, bado ni chini ya ule mkataba uliokuwa nao na wale wasanii waliokuwa wameweza kukupatia mkataba wakati ulipokuwa TPF ama uko kivyako kwa hivi sasa?
Niko kivyangu and nilikuwa kivyangu all the way. Unfortunately sikuweza kusign contract kutokana na mambo tofauti ambayo sitaweza kuongelea hapo kwa TV, lakini nilikuwa kivyangu.
Uliona kama ulisaidika sana kuungana na kujiunga katika kipindi hichi cha TPF?
Ndio, ina manufaa na ilikuwa na manufaa, siwezi kukataa kwa sababu ilinifanya watu wanifahamu na ni baraka kwangu. Unajua, leo hii nisingekuwa nimepita kipindi cha Tusker Project Fame, leo hii nisingekuwa, usingenialika labda au Wakenya wasingenifahamu. So yeah, ni manufaa makubwa sana na nashukuru sana.
Naam. Sasa wengi wanasema ni miaka mingi tangu wakuone.
Ndio.
Je, umepata mke au yupo yule barafu wa moyo? Mbona unacheka tena?
Ni swala ambalo watu wengi wanapenda kuuliza, lakini kusema kweli bado ndoa ni kitu kikubwa sana, na ndoa ni kitu ambacho mtu anabidi afikirie vizuri, inabidi jiseti vizuri, sio kitu cha kuharakisha na kufanya tu ili watu waweze kuona, kwa sababu ni wengi wameoana alafu muda si mrefu wametengana. So soon muda ukifika nitawaambia.
Bila shaka.
Yep.
Wengi wanauliza, je, wimbo kwa hivi sasa uko katika nchi gani? Uko Kenya, uko Rwanda ama uko wapi?
East to West, home is the best. Niko nyumbani Rwanda. Lakini siku hizi nchi zote ziko pamoja, so nyumbani mimi ni East Africa, naweza nikasema hivyo.
Kulikuwa na uvumi na tetesi kwamba ulikuwa umekwenda Amerika kwenda kusoma. Sijui kama tetesi hizo zilikuwa ni kweli.
Ni kweli, hata hivi niko break, niko likizo ya miezi 3 sasa. Nimemaliza mwezi mmoja, nimemaliza miezi 2. Imekuwa muhimu kwamba nirudi nyumbani niweze kujumuika na fans wangu na kufanya vitu tofauti, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo labda nitaweza ku explain baadaye ambavyo inabidi ni kama vision fulani nilionayo katika muziki wangu.
Sasa huko Uingereza unasomea muziki ama unasomea swala mambo mengine?
Actually niko Marekani. Niko Marekani ninasomea biashara, advertise, marketing, I would say that.
Marekani.
So
Ndio. Sasa basi tueleze kuanzia sasa tutarajie nini kutoka kwa Alfa? Maanake watu wamengoja kutoka pale mpaka leo, wengi wanaona ni kama ndo wanakuona upya, maanake pia ndo wanaona nyimbo zako leo.
yeah. Yes. Kweli.
Lakini sasa kutoka sasa watu watarajie nini? Mashabiki wako watarajie nini? Maanake mashabiki wako walikuwa ni wengi baada ya kile kipindi cha TPF.
Kweli kweli. Naweza nikasema watarajie mengi. Kipindi cha Tusker Project Fame ni kipindi ni gap kubwa sana mpaka leo hii, na hii gap mtu anakuwa amejifunza mengi, kwa sababu ukitoka Tusker Project Fame kuingia Tusker Project Fame yenyewe ni somo kivyake. Sasa ukishatoka Tusker Project Fame ukiingia kwenye life yenyewe sasa, acha hii ya pimping na mahamas na bodyguard na mafans na vitu kama hivyo. Sasa kuna ile life yenyewe sasa ambayo unabidi wewe mwenyewe ujitafutie, you hustle. So mengi yanakuja, nimejifunza, nimeangalia, nimetafuta ushauri kutoka kwa watu tofauti. Kuna aliyokubali, kuna ambaye hakukubali, lakini namshukuru Mungu mpaka leo hii nimeweza kusimama. Yes, mafans wangu Kenya hawakuweza kuniona and I'm so sorry about that, lakini Uganda waweza kuniona. Nimeweza kuchukua hata vikombe viwili actually, best male artist of the year 2011 and 2010, na Tanzania vile vile. Labda hookup yangu na Kenya kidogo ilikuwa kidogo haikuwa strong that much, lakini From today onwards mambo yatabadilika na wataweza kupata nyimbo zangu.
Bado unatangamana na baadhi ya wasanii ambao ulikuwa nao katika kipindi cha TPF kama vile Ng'ang'a na wengineo?
Ndio, actually siku hizi mambo yamebadilika na imekuwa rahisi zaidi, communication imekuwa rahisi zaidi kwa sababu kuna WhatsApp groups na vitu kama hivyo, so tuna group yetu ambayo tunaweza kuwasiliana kila mara, so yes, tunawasiliana mara kwa mara.
Pengine utupe kidokezo, je, mna mpango wa kuja na kutuangushia kibao kama kikundi?
Hilo siwezi kulisema nikiwa peke yangu, ni maamuzi ya watu wengi, so labda siku moja mkitupa interview tukiwa wengi, alafu sasa hapo tuweze kusema kwa ujumla tuseme okay, now we are coming with something.
Kuna vijana wengi Alfa ambao wanatarajia sana ama wanataka sana kuingia katika Tusker Project Fame na pengine hawajapata fursa, wanajaribu mara ya kwanza, mara ya pili, maanake pia walijaribu mara kadhaa kabla uingie.
Now. Ndio. Naam.
Je, unaweza kuwapa motisha, uwape motisha kwa kuambia nini?
Katika maisha sio kila kitu kinakuja siku moja na kinakuwa. Kila kitu kinakuja ili ujaribu siku ya kwanza kishindwe, siku ya pili ushindwe, siku ya tatu kitawezekana. Unaweza ukavunjika moyo siku ya pili, alafu siku ya tatu ndio kingebidi kiwezekane. So sio hata kuimba tu, ingawaje muziki ama naweza nikasema industry ya music ni kubwa sana na it's hectic, lakini wasivunjike moyo, na labda tu inaweza ikawa sio lazima upite Tusker Project Fame, unaweza ukapita sehemu nyingine na ukawa successful katika muziki. Inahitaji tu kuvumilia na kukubaliana na yaliyomo katika muziki.
Bila shaka wengi wanataka kusikia nyimbo zako, kwa hivyo nitakupa fursa uimbe tena nyimbo nyingine alafu tuwe tunamalizia.
Yes.
Lakini kabla hapo nitamuita tu ambaye wanasema ndio msimamizi wako kwa hivi sasa, akiwa anajitayarisha. Ukiwa unajitayarisha kuimba, msimamizi wako anaweza kuingia kwa haraka haraka aje atueleze mawili matatu kuhusu lengo lako na mnaelekea wapi kwa hivi sasa.
Naam. Ndio.
Naam, karibu.
Asante.
Naam, majina yake?
Haman Goga, na huyu ndo naweza nikatumia jina la manager kwa sababu wengi wataelewa zaidi. Manager wangu sasa hivi, manager mpya ambaye napenda kazi.